Okay.
Yes. So that is
So Britam Insurance. Insurance mingi watu wa pikipiki wako na I think kuna vitu mingi sana mtu anahitaji ndio aendeshe pikipiki. Hiyo sa 12,000, saa hiyo amekopa pikipiki, insurance ndio hiyo. Hebu tuambie packages gani unaona zinafaa mtu wa pikipiki, na hii pesa nyinyi ulipa hao watu wakipata ajali ama mnachukua tu pesa na mlipi?
Okay. Asante sana mheshimiwa kwa hii nafasi. Pande ya pikipiki, ningependa sana kuongelea mambo ya comprehensive insurance. I think most of the bodabodas, what they do, au huwa wanainsure tu pikipiki wakati bado iko kwa loan. But we have just come to realize most of the bodabodas hawana insurance. Once wamemalizana na loan, hawachukui insurance tena. Na it could be one of the most challenge yenye inafanya wakati wanapatwa na shida hawalipwi.
So hiyo insurance, kama wewe kwa mfano leo unataka kuuza insurance kwa mtu wa pikipiki huyo, hebu tuambie ni package gani na ni pesa ngapi na ina cover nini?
Yes. Okay. Mimi ningemuhimiza achukue comprehensive cover ya pikipiki. Comprehensive what inategemea value ya pikipiki ni pesa ngapi. Once tukishajua value ya pikipiki, tutafanya quotation, tumpatie figure ambayo atalipa.
Tuassume ni mpya, tuassume ni mpya, ni pesa ngapi
At most inaweza enda kitu kama 12 to 10,000.
kwa mwaka?
Yeah.
Hiyo ni 1,000 moja. Ngoja kidogo, sawa. Unajua ni bei ambayo amepeana, usicheke wewe Yusuf.
Yeah.
So hiyo lakini sasa hiyo ndio bei.
Bodaboda wanakataa.
Unajua
Tunalipa loan karibu ya 200, 350, 350.
kidogo tumekuja kubonga, si ndio?
Yeah.
So msikasirike na facts. Hebu tuambie mwana 12,000, okay. So hiyo ni kama, na unaweza lipa polepole
Actually insurance wa kama ni comprehensive inaweza kwa pikipiki watalipa tu mara moja.
mara moja.
Na the reason as to why wale wenye huwa wanachukua third party, unajua third party huwa ina cover tu kile kitu umegonga ama ule mtu mwenye umegonga, na pikipiki yako itashughulikiwa.
Na je, mwenye umebeba? Huyo ni third party. Huyo mtu sio mwenye pikipiki.
Si mwenye pikipiki.
Huyo mtu ndio third party.
So inategemea hii pikipiki iko na insurance. Kama haina insurance hakuna kitu itashughulikiwa.
Mimi nauliza, kuna comprehensive na third party.
Yes. Yeah.
Comprehensive inashughulikia mwenye umegonga na wewe mwenyewe pikipiki yako inarekebishwa na pia matibabu yako.
Kama uko na personal accident kama driver.
Yes.
Lakini kama una personal accident hauta
Kuna comprehensive yenye haina personal
accident, lazima mtu wa pikipiki yoyote achukue personal accident. Hata wewe kama mheshimiwa unapochukua comprehensive cover ya gari yako, usipochukua personal accident, unapogongwa kama driver, tutashughulikia tu gari but wewe hatukushughulikii.
So kama ni personal access, ha? Hebu tuambie ni pesa ngapi sasa?
Personal accident kwa mwaka huwa tunalipisha 1,283.
So total,
Then we cover you up to a limit of 50,000. In case umeumia tutakulipa 50,000.
okay. 50,000, so ni 13,200.
Yeah.
Wacha nikuulize swali moja sasa. Huyu mtu ni amebeba customer na amelipa third party.
Yeah.
Nimegonga huyu Yusuf. Customer wangu amejigonga, ameumia. Mtalipa Yusuf na customer yangu?
Lakini si wewe.
So huyu mtu amebebwa, abiria ni third party.
Yeah.
Atalipwa, na atalipwa aje according to matibabu yake ama kuna maximum?
Okay, itategemea wewe wakati ulienda hospitali. Kama bodaboda wakati umeenda, si unajua wewe ndio utashughulikia huyo mtu kwanza, ndio ulete receipts ndio tucompensate.
Yeah.
Hiyo amount yenye utakuwa umetumia ndio tutalipa.
Lakini hapana, hiyo kidogo mtatukula ramu because mtu akisha
Confusion sana kwa hiyo nini.
inafaa kazi ya insurance ni kwamba ukipata ajali kuna pesa ya matibabu. So siwezi pata ajali unasema mtu wa bodaboda amshughulikie tena alafu tena ndio alete receipt. Inafaa nyinyi akiadmitiwa general, nyinyi mnaenda mnaanza kutake charge ya.
Exactly.
Hebu tuambie pale nyuma.
Bahati, Bahati.
Asante sana.
Mheshimiwa Cleo.
Yes, Bahati.
Nashukuru sana, tuko live Bonga na Cleo, the Kakamega we want.
Yeah. Bas.
Nataka kuja upande wa insurance.
Yes.
Hii insurance, tuambiane tu ukweli, watu wa bodaboda hawaweki insurance kwa pikipiki kwa sababu ikipata ajali watu wa insurance hawatusaidii. That's why unapatanga mtu hata kama ameinsure tu insurance ile pikipiki ikiwa mpya, ikinini ikizeeka haeki tena. Insurance huwa haishughuliki. Kama nini Britam wako hapa wa insurance atatuelezea ni watu wangapi wa bodaboda ameshawahi wasaidia.
Yes, wacha mwanadada ule aongee alafu utaongea.
Maybe I'm Ndeta Beverlyn.
Yes.
Maybe kuwaelezea kwa ufupi tu. Insurance, they pay claim.
So ngoja kidogo. Wewe unafanya na insurance? Britam, ya. Na mngeleta Britam na mlete ingine Madison, mlete Amaco. Ha? Okay. Lakini tuelezee insurance ni policy ni policy.
Yeah. We are representing all the insurances kwa sababu kwa kiwango fulani insurance ni insurance. Italingana tu umeichukua wapi.
Sasa tuambie, mnalipa watu wa pikipiki?
Kulipa claims, claims hulipwa, mheshimiwa. But kuna jambo moja ambalo nataka kila mmoja hapa haelewe. Ukitumia hata kama ni gari private, wacha tu pikipiki. Ukitumia gari yako na ni private na uitumie kwa njia ambayo inastahili, hujalewa, haujafanya hizo sarakasi, unaona? Kwa sababu ndio claim ilipwe, ni lazima kutakuwa na police abstract, lazima kutakuwa na a lot of, kutakuwa na hiyo information yote ambayo itakuwa inahitajika. Kama ulikuwa tu sawa, the claim will be paid. But huwezi sema ulikuwa labda umelewa, una drive recklessly, then you want the insurance to pay. Hapana.
Na sasa kama mtu anakuja kuclaim baadaye, utajuaje kama alikuwa amelewa? Si pombe itakuwa imeisha kwa kichwa.
No, what we always encourage, once umepata accident, be it in any other way, kwa sababu hata personal accident cover, it covers me even when I'm in my house.
So hebu yeah.
Naweza slide. Umenipata? That is an accident. So it means nikipata hiyo shida, maybe I'll go to the healthcare nini hospital, then I go back to niende police, ni report. Then hiyo ndio itanisaidia kwenda kwa insurance. Now I start processing the claim.
Hebu tuambie, nyinyi hii information ambayo watu wa insurance wanawaambia sasa hivi, sio yule wa nyuma. Wakati wanawauzia insurance, wanawapatia hizi information ama wanakuuzia tu karatasi alafu wanakuacha hapo?
Sawa, asante sana. Kwa majina ni Peter Dennis, mkazi wa Makunga, Mumias East. Nikiongelelea hii insurance, wakati tunaenda kununua pikipiki, watu wa insurance wengi wao wanatupa maneno kuwa tuende tukate insurance, lakini wao wafuatilii sana barabarani ama hawana mtu wao barabarani wa kushughulikia ajali barabarani kama zimefanyika, ili wafuatilie kulipwa ama kufanya malipo ya ule mtu mwenye amepata ajali. So ningependa sana wachukue hiyo nafasi ya kutafuta mtu wao ili awe akizunguka barabarani, sababu watu natoa pesa kuwapatia na pesa ndio inaenda kufanya kazi ili kusaidia watu wa bodaboda.
Hebu tuambie mwanadada, hii Britam last year mmelipa pesa ngapi ya kwa watu wa bodaboda Kakamega? Unaweza kuwa na rough figure? Wewe unacheka bwana.
Actually, if I want to be honest, in Britam we don't cover boda bodas.
Yeah. Okay. Sawa.
And if maybe we are dealing with motorbikes, maybe they are from organization, maybe kama hizi za county, NNGO.
Okay. So tumeona changamoto hapa Yusuf, na utakubaliana na mimi kwamba shida ambayo tuko nayo ni kwamba hakuna information ya kutosha ya wanabodaboda kwamba hii insurance inafanya hivi na hivi na hivi. Na pia hakuna benefits hao watu wa bodaboda wameona so far kutoka kwa insurance. So hii inahitaji tu tukuwe na gap ya information. Na ndio hawa watu wa bodaboda kwenda kuclaim, it is a very tedious. Mtu wa kawaida tu kwenda kufuatilia insurance watamchenga. So is it possible serikali ya county through the transport department ifungue department ambayo ina deal na bodabodas, alafu hizo claims zikuwe zinafanywa through the county as a bulk? Ukipata accident unachukua pale abstract yako, unakuja una report kwenye county na county inafuatilia. Inawezekana?
Actually, I'll say if kama bodaboda wangekuja kama chama, then ionekane wako na mtu mmoja wa insurance ambaye anawashughulikia, itakuwa rahisi kuliko leo ako na Jackie, kesho mwingine ako na mwingine.
Liaison.
Sasa inakuwa maybe ule alikata na Jackie na ule alikata na Beverly, mwingine amekata na Wilson, hivyo inakuwa kila mtu atakuwa na challenge.
So yule agent tukuwe na agents wachache, seme kila sub county tunajua tuko na huyu agent, tuko na huyu, so that kukuwe na liaison.
I'll say
Hebu tusikie yule.
Okay, maybe I'll say kidogo tu, mheshimiwa.
Naam.
Naweza sema asanti sana kwa government ya saa hii kwa sababu hizi magari za kaunti za Kakamega huwa wana insure through mimi.
Naam. Naam.
Na I think kutoka this last year I've been handling all claims za Kakamega County, hizo magari zao zote. Any gari yoyote yenye imechukua comprehensive, we have paid to the fullest. Why? Because they only have one agent who is dealing with their vehicles. Unlike wangekuwa leo wako na huyu, kila mtu ako na story yake, but wanajua tu wanapotaka insurance they will call on Jackie. Hata wakienda kwa transport manager atawaambia tafuteni Jackie.
So vikundi zao, group yao ikuwe na one agent.
Yeah.
Group yao ikuwe na one agent, eh?
Yeah.
Bonga na Cleo.